Ya ndugu zangu, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Samson Mtekya. Naishi Tanzania, Dar es Salaam. Nianze na salamu kuwasalimia ndugu zangu wote walioko Marekani, Burundi, Rwanda, Australia, Kenya, Namibia pamoja na Mozambiki na South Africa. Lakini bila kumsahau rafiki yangu penzi kabisa Pastor Senga Waleza aliyoko katika province ya Katanga, Lubumbashi. Na wasalimu wote watu wa Lubumbashi, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, siku ambayo ni siku njema kabisa, siku ambayo ni siku ya kila anayemcha Mungu kwenda katika nyumba ya Mungu, kwenda kumwabudu Mungu. Sikia nikwambie mpendwa, nataka tujifunze maneno mawili matatu haya katika asubuhi ya leo. Nikwambie kwamba siku ya leo asubuhi hii nahitaji kuongea na wewe kuhusu ujio wa Yesu duniani na jinsi Yesu ambavyo anahitaji kanisa lake liandaliwe. Maana muda si mrefu, wakati hautabiriki, wakati wala saa hakuna anaijua ayakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo tunatakiwa kujiweka tayari kwa ajili ya kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni. Sikiliza nikwambie, Yohana anasema hivi kwamba lakini sasa saa ipo, lakini sasa saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya yalikuwa ni maneno ya Yohana ambayo aliyokuwa anazungumza na watu kulingana na ujio wa Yesu Kristo. Sikiliza nikuambie mpendwa, wakati huu si wakati wa mtu kwenda kupoteza muda kwenye baa. Wakati huu si wakati wa mtu kwenda kupoteza muda kwenye starehe. Wakati huu ni wakati wa mtu kujipanga, ukasimama na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikiliza nikuambie, vijana wengi wamepotea sasa hivi. Vijana wengi hawamjui Mungu ni kwa sababu ya kutokuwa na maadili ya Kikristo. Vijana wengi wamelelewa katika maadili ya Kikristo lakini hawapo Wakristo na si Wakristo. Na ndio maana ukikuta watoto wa wachungaji wengi wanakuwa ni wahuni zaidi kuliko mtu yoyote yule, kwa sababu wao wanamjua Mungu. Sikiliza nikwambie, Yuda aliyemsaliti Yesu si kwamba alikuwa hamjui Yesu na si kwamba alikuwa hamjui Mungu, lakini shetani alimpitia Yuda ili aweze kufanikisha lengo la Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuteswa pale msalabani na ili kutimiza maandiko ya Mungu. Maana asingekufa huenda tusingekombolewa, maana tulikuwa tupo katika dhambi. Wakati huu ni wakati ambao tunatakiwa kusimama katika hali na mali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kujitoa. Maandiko yanasema kwamba itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndio ibada yenu yenye maana. Mpendwa, asubuhi ya leo ninakukumbusha kwamba unatakiwa kusimama na Mungu. Sikiliza nikwambie, wakati unakuja sasa huu ambao ni wakati mpinga Kristo anakwenda kuyaibua majeshi duniani na kuifanya taifa la Mungu lishuke chini. Mpinga Kristo anakwenda kusimama kuwapiga Wakristo, kuwapiga walokole ili watu wakose kumjua Mungu. Hii ni tatizo kubwa. Usiposimama ndugu, utakutana na wakati wa mpinga Kristo. Jiandae uepuke hii hukumu inayokuja. Jiandae uepuke vita hivi vinavyokuja, maana kuna kuja vita vya mpinga Kristo ambavyo atawapiga Wakristo, atawakata watu mikondo baada ya kanisa kuwa limenyakuliwa. Mpendwa, Yesu akishanyakua kanisa, mpinga Kristo ataibuka kwa kasi na namba ya 666. Siku nyingine nitakufundisha namba ya mpinga Kristo ikoje. Nitakufundisha 666 itatenda kazi wakati gani, maana ni namba ambayo ni namba ya uovu, ni namba ambayo ni chapa ya shetani. Hiyo itamuibua mpinga Kristo kuwatesa wa Kristo, na Mkristo yoyote atakayebaki ambaye hatakwenda na Yesu atakuwa amepata ole, atalia kilio cha kusaga meno. Mpendwa, na kuonya, ole wako siku hiyo usiwepo, maana ukiwepo siku ya mpinga Kristo, mpendwa, kanisa limekwisha kunyakuliwa, wewe umebaki. Mpendwa, kuna mateso ya ajabu ambayo utalia na kusaga meno kabla ya dhiki kuu, kabla ya watu kutupwa motoni. Utateswa mara mbili, atakutesa mpinga Kristo, utakwenda pia kupata hukumu. Lakini maandiko yanasema Wakristo watakaovumilia kipindi cha mpinga Kristo, wakapigwa wakateswa mpaka wakafa, wataokolewa. Sasa je, unahitaji kukutana na mabaya haya ya mpinga Kristo uje uokoke wakati wa vita?
Vya Harmagedon au uje uokoke wakati wa mpinga Kristo? Mpendwa, wakati huu ambao neema Mungu wetu ameitoa bure, Bwana wetu Yesu Kristo ameitoa neema bure, ametupa neema bure. Huu ni wakati wa kwenda mbele za Mungu, kupiga magoti na kumwomba Mungu katika roho na kweli aweze kutusaidia kwa ajili ya kusimamisha neno lake, kwa ajili ya kuliweka neno lake likae ndani yetu, kwa ajili ya kuwafanya watu wapate kumjua Mungu, maana vinginevyo, mpendwa, utakutana na vita vya Armagedoni. Wakati huu ni wakati ambao watu tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Twende mbele za Mungu siku ya leo ya Jumapili, tukakae mbele za Mungu kuweza kumwabudu Mungu, kumwomba Mungu wetu aweze kutufanikisha katika yale ambayo tunayokwenda kuyasikia kupitia kwa watumishi wake. Amina. Na kuombea Mungu akubariki sana. Naomba Mungu awe nawe. Naomba Mungu wangu, wewe unayenisikiliza, aingie ndani yako, aufanye moyo wako kuwa kiumbe kipi, auumbe moyo wako upate spirit na ile nguvu ya Mungu iweze kuzama ndani yako, ili mpendwa uje uepukane na siku ya mpinga Kristo, ili mpendwa uanze kumwabudu Mungu leo katika roho na kweli. Asante sana, na wasalimu wote, na watakieni wote baraka njema, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uende ukakae nanyi wote sasa na hata milele. Amen. Amen.